Kazi tunaweza, isipokuwa tuzo lazima mzione.
So after taking them, extracted it from inside the shaft, they are taking them to here, out. Okay? Yes, you're welcome.
Okay. No. Hata kama kitembea
Cause members, quickly, this is the shaft that conveys the extract from the
Naona hiyo
Hiyo kontena imeingia hivi. Yaani hii duara unayoona imeenda mpaka kule. Tuna leseni 15 lakini tunazofanyia kazi ni 7. 7 ziko kwenye makazi, sababu maeneo yetu tunamiliki wa makazi.
Ziko upande ule
Hata yale makazi ni maeneo yetu.
maeneo ya.
Yes. And then after being, yes, you could see that particle there of gold. This one here is being removed, taken to this bucket here. Washed it, and then gold will be settled, will go down, and then this will be turned here. This one here will be taken to this place here. You see those mamas. Yeah. Just mix it, this is mixer.
Moto uko kwenye udongo mwenyewe. Haya ni maji.
Pongeze sana kwanza serikali kupitia ile sheria iliyorekebishwa ya mwaka 2017 kuhusiana na kuwapa nguvu wachimbaji wadogo na mchango wao. Wachimbaji wadogo kwa kweli ni sehemu ya usalama wa taifa kwa maana ya ajira zinazopatikana, lakini na kipato kikubwa kinachotokana na asilimia kubwa ya madini yetu haya ambayo tunayachimba wenyewe, na hivyo mapato yanazunguka hapa hapa nchini. Sasa hii ni mchango mkubwa sana kwa maana ya usalama wa taifa. Ni muhimu sana kwa Watanzania tuendelee kuimarika kizalendo. Madini haya ni yetu wote. Madini haya Mungu alipotupa, alitupa ili yatupe kuendelea. Sasa haya ya kutorosha magendo ni kuzidi kujitweza na kushusha uwezo wa uchumi wetu kukua haraka na kupata maendeleo ya haraka. Wito wangu ni kwa wote wanaohusika na huko kuzunguka zunguka mara sijui kutoroshea wapi, wajibidishe kufanya kazi wao wenyewe kwa uhalali ili mapato yetu haya yatuwezeshe kuchangia kwenye uchumi.